Mwaka 2016 inasadikika baada ya kufanyiwa uchunguzi na vyombo vya anga, vyombo ambavyo vinaosadikika kufanyia upelelezi katika anga za juu, ndipo zilipogundua kuna sayari ambayo ina uwezo ya kuhimili kwenda kuishi wanadamu na kufanya makazi yao huko bila ya kuzurika kwa kitu chochote. Tena watakaa huko kwa raha mustarehe. Sayari hiyo iliyojulikana kwa jina ambayo iliyopewa jina lililo maalumu Ross 128b. Hii sayari huenda ikawa pahala pazuri pa kufikia watu tena wakapata uhai ulio bora zaidi. Inatajwa na kulinganishwa kama ilivyo dunia, basi nayo inapatikana katika hali iliyo maradufu. Wataalamu wa anga za juu wamegundua sayari isiyo na joto ambalo lililo kubwa na pia hakuna baridi iliyo kali zaidi. Ukubwa wake ambao iliyolingana mithili ya dunia hii tuishayo hapa duniani. Pia sayari hiyo inapatikana karibu na mfumo wetu huu tunaoishi, halafu imelingana zaidi, hasa pale jua linapochomoza, basi jua hilo linachomoza pamoja na sayari hiyo, jua huwa sio kali. Wataalamu hao wa masuala ya anga walielezea zaidi mandhari katika sayari hiyo ambayo imepewa jina Ross 128b yanaifanya kuwa pahala palipo pazuri, pia panapohifadhi viumbe kwa kuwa hai tena maradufu zaidi. Shirika hilo lilitoa habari mnamo mwaka 2016. Mashajihisho yake yalienda kufanyiwa upelelezi na wataalamu wa anga, hasa waliojikita zaidi katika mfumo wa science. Sayari hiyo inapatikana umbali wa miaka 11 kwa kasi ya meli ya jua ambayo iendayo katika mihimili yake. Sayari ya pili kwa karibu zaidi ambayo ina mazingira yanayo takribana ambayo yaliungana pia yanayokaribiana na dunia hii tulionayo sisi tunayoishi sasa. Sayari aina hiyo iliyo karibu zaidi hufahamika kama Proxima b, na wataalamu wanasema mazingira ya huko yanaonekana kuwa mazuri tena mazuri zaidi kiasi cha kuweza kuwa na viumbe wanaoweza kuishi katika sehemu hiyo. Proxima hii ni sayari ambayo B iliyokuwa imegundulikana mwaka 2016 na huzunguka kwenye mzingo ama katika mihimili yake iliyo kwenye nyota kwa jina Proxima Centauri ambayo hufahamika kama ni nyota iliyo nyekundu, ambayo nyota hiyo mbilikimo, yani fupi. Nyota hiyo huwa tena inawaka zaidi, inameremeta kwa hali iliyo nyekundu. Ina maana kwamba nyota hiyo katika mihimili yake inazunguka tena kwa taratibu iliyo maalumu, lakini ya kwamba huwa inatoa milipuko tena iliyo mikubwa zaidi. Nyota hiyo huenda ikarusha milipuko iliyo mikali zaidi, na hii ndiyo nyota iliyosababisha watu wasiweze kwenda katika sehemu hiyo ya sayari iliyo B, yani Proxima Centauri. Hii ndiyo nyota iliyosababisha watu wasiende katika sehemu hiyo kwa sababu inatoa milipuko iliyo mikali, na huenda watu wakenda kuhamia katika sehemu hiyo ya Promax B, basi huenda wakapigwa na cheche kali wakayayuka tena nyota hiyo yenye kutoa moto mkali tena wenye kuruka zaidi.
Hii ilipelekea wataalamu wa sayansi kuto kupata mashiko zaidi juu ya sehemu hiyo, kwa sababu ilikuwa nyota hiyo ikitoa moto mkali kabla ya kufikia zaidi ya meli 500. Hii ni katika vipimo vilivyopigwa na wanasayansi ambao waliogundua sehemu hiyo ambayo iliyokuwa ina uwezo wa kuishi watu, lakini hii ilikuwa ni katika sehemu ya sayari iliyo B iliyoshikamana karibu na umbali wa meli 700. Sayari ambayo mpya iliyogundulikana iliyopewa kwa jina Roche 128 b huzunguka sayari ambayo hufuatana tena sana na sayari ambayo ya Proxima Centauri. Pia hiyo ina nyota iliyo nyekundu, lakini nyota hiyo huwa hafifu, haitoi cheche zilizokali na saa nyingine hutulia zaidi. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi ambao wa sayansi na pia wanasayansi ambao walikwenda kufanya experiment katika sehemu hizo ambazo zilikuwepo huko maalumu ili kwenda kupata ugunduzi mwanadamu vipi ataishi katika sayari hiyo. Mmoja wao ambao waliogundua ilikuwa ni Profesa Nicole Astodial Drof. Huyu ilikuwa ni katika watu ambao wapelelezi waliofanya masuala ya research ama utafiti tena ulio mkubwa zaidi na kujulikana kama ni katika utafiti uliokuwa wa Promax Central. Hii ni katika utafiti wake ambao aliofanya tena maalumu kwa ajili ya kutoa vifaa vilivyo maradufu juu ya kujua masuala yaliyo mazima tena kwa utengemavu, ili watu watapokwenda huko basi wasije wakapata madhara yoyote, hasa katika vyombo ambavyo vya habari vya nchini tena huko Ulaya pia vilisapoti juu ya jambo hilo, hasa katika sehemu mbalimbali za nchi ambazo zilizokuwa zimekita tena kuwekeza zaidi nguvu katika sayansi kama vile nchi Geneva, yani Uswizi. Pia walitoa jarida ambalo liliandikwa katika chombo cha habari kilichofahamika kwa jina yani BBC kwamba sababu zilizo maalumu kusapoti jambo hilo, kwa sababu mwanadamu anahitajika apate makazi ambayo yaliyo na utulivu tena makini zaidi. Hivyo katika watu ambao wenye akili na wenye kufikiri wenye maarifa yaliyo makubwa, pia walitoa taarifa juu ya jambo hilo ambalo lililo maradufu tena katika njia mbalimbali zilizokuwa na nyanja zilizo maradufu zaidi. Hivyo watu kwa hivi sasa wanajitayarisha kwenda kuishi katika sayari hiyo ambayo ya Roche 128b. Huko watu huishi tena kwa utegemevu ulio mkubwa. Hii in the page of history. Asanteni sana.